Mbali na Nyumbani, sura ya 33. Nimefika Cairo. Lipi jengine? Baada ya kutoka ndani ya treni tu tulivamiwa na zogo la watu. Kila mmoja alituambia lake. Hatukuelewa yote waliotuambia. Humo ndani ya stesheni ya reli mlikuwa na ghasia tupu. Watu walipigizana kelele kama wenda wazimu. Kila dereva wa teksi alikuwa akituvutia kwake ili tukapande gari lake. Mpiga picha na kamera yake mkononi alijaribu kutupanga na kutuweka vizuri ili atupige picha na sisi tumlipe pesa. Wapiga rangi viatu walitupigia kelele wakitaka watusafishie viatu. Wauza mapambo waliobeba vidani na mapambo mengine walituonyesha mapambo yao na kutusongezea mpaka mbele ya nyuso zetu ili angalau tununue chochote kile. Hapo palikuwa ni rabsha tupu. Tuliwapuuza wote hao, lakini wao walitufuata nyuma huku wakitupigia kelele. Tulitoka nje ya stesheni ya reli ili kutafuta teksi tuliyoitaka sisi wenyewe. Zilikuwa zimejaa tele nje ya stesheni. Tuliingia ndani ya moja ya teksi hizo na tulimtajia dereva anwani ya pale tulipotaka kwenda. Zamalek, barabara ya Ahmed Ishmet, nyumba nambari 15. Dereva aliirekebisha mita ya kuhesabu pesa na safari yetu ilianza. Tulitoka katika eneo la stesheni ya reli tukaingia ndani ya jiji la Cairo, jiji kubwa kuliko miji yote Afrika. Tuliliona jiji hilo jinsi lilivyokuwa limejaa shughuli. Watu walikuwa wamejaa barabarani, wengi kama siafu. Mabasi yalikuwa yamesheheni abiria mpaka wengine wakining'inia nje. Kwa mara ya kwanza niliziona treni zilizotembea barabarani, nazo zilikuwa zimesheheni abiria tele. Kwa vile tulikuwa wageni, hapana popote tulipopajua. Dereva alituzungusha mjini vile alivyopenda yeye, huku mita ikihesabu pesa. Alitufikisha mbele ya nyumba moja ndogo ukiilinganisha na majumba yaliyokuwemo katika jiji hilo. Ilikuwa imezungushwa ua wa nondo na lango la kuingilia lilikuwa la chuma. Kwenye nguzo moja ya lango hilo, nambari 15 iliyokuwa imeandikwa kwa maandishi meusi ilikuwa ikionekana waziwazi. Nilisema hapa ndipo. Tulishuka tukamlipa dereva pesa zake na alilikurupua gari bila ya hata kwaheri. Kila mtu alishuka na mzigo wake mkononi, nami na kibahasha changu begani. Tulipofika mlangoni, kwa sadfa tu tulikutana na Hemed Hilal akitoka kwenye nyumba hiyo. Alishangaa alipotuona na sisi tulishangaa kumuona. Tukijuana vizuri nyumbani Zanzibar, lakini hakuna yeyote kati yetu ambaye alitegemea kumkuta pale. Ahlan wa sahlan, alitusalimia kwa uchangamfu mkubwa na kutukumbatia. Sio kama sisi tuliokuwa tumechafuka na kuwa vinyaa. Yeye alikuwa akinawiri. Alikuwa amevaa koti jeusi na suruali la kisamli, amejikaza tai shingoni. Nywele zake nyeusi za singa iliyojizongazonga alikuwa amezichana vizuri. Uso wake ulikuwa umejaa furaha, bashasha na uchangamfu. Mmefika lini? Alituuliza. Sasa hivi, Abdalla alimjibu. Mbona ni siku nyingi tokea tuliposikia kuwa mlikuwa njiani mnakuja? Alituuliza. Njiani kulikuwa na vizingiti vingi vilivyotuchelewesha, nilimjibu. Twendeni, alituambia. Hatukujua alikuwa na safari ya kwenda wapi pale tulipokutana naye, lakini alionyesha kuwa safari hiyo aliiahirisha na aliamua kutushughulikia. Alirudi kule kule alikotokea nasi tukamfuata. Tulikwenda nyumba ya ile nyumba ambako ndiko ulipokuwa mlango wa kuingilia ndani. Tulipanda ngazi iliyokuwa na vidato vichache na Hemed alifungua mlango tukaingia ndani. Tulitokezea kwenye ushoroba uliokuwa na milango huku na huku. Hemed alifungua mlango wa kwanza uliokuwa mkono wa kushoto, tukaingia ndani. Humo tuliwakuta watu wawili, kila mmoja akiwa kwenye meza yake. Hemed alitujulisha kwao. Wa kulia kwetu aliitwa Ali Sultan na wa kushoto Amani Thani. Nilikuwa nikimjua Amani Thani tokea Zanzibar ambako sote tulikuwa maskauti. Mimi nilikuwa kikosi cha tatu na yeye sina hakika alikuwa kikosi gani.
Ali Sultani nilimjua kwa barua tu. Ile barua niliyokuwa nikiienzi na kuitoa kila nilipoulizwa kuhusu mwenyeji wangu nitakapofika Kairo. Wote wawili walikuwa watanashati. Ali Sultani alikuwa aking'ara mweupe amekaa kwenye meza yake kwa matao akiyachezea masharubu yake kwa kuyavutavuta. Amani alikuwa ameshughulika akiandika. Ali aliivaa suti ya kijivu iliyomkaa vizuri na tai nyekundu, na Amani alivaa suti ya rangi ya chakleti na tai nyeusi iliyokuwa na madoadoa meupe. Ali alituangalia na kutuuliza, "Habari za safari?" "Nzuri," tulimjibu sote kwa pamoja. "Mmefika lini?" alituuliza Amani. "Leo," tulimjibu. "Wapeleke nyumbani," Ali alimwagiza Hemedi. Nyumbani kwenyewe hakukuwa mbali na ilipokuwa ofisi. Tulikwenda kwa miguu tu huku Hemedi akimsaidia Shaban sanduku lake lililokuwa kubwa kuliko mizigo yetu sote. Tulipofika tulipokewa na Asha, mke wa Ali, na Nuru, mke wa Amani. Ilikuwa nyumba nzuri ilikuwa ghorofa ya kwanza katika mtaa huo huo wa Zamalek. Hemed alituacha hapo na alikwenda kuendelea na shughuli zake. Asha na Nuru walitupokea vizuri. Walituonyesha chumba chetu. Kama waliojua kuwa tulikuwa tumekabwa na njaa, walituandalia chai nzito na mayai ya kukaanga na mkate wa fimbo. Siku nyingi hatukula kisabesho kama kile. Kwa hivyo hatukula bali tulifakamia. Ilikuwa baada ya kushiba ndipo nilipobaini kuwa mwili wangu ulikuwa ukinyekenya kwa uchafu. Kwa muda wa wiki nzima kiwiliwili changu kilikuwa hakijagusa maji. Nilikuwa nikiwaza jinsi ya kuwaambia wenyeji wangu juu ya haja yangu ya kutaka kuoga. Ndipo alipokuja Nuru akasimama mbele ya mlango wa chumba chetu na kitumbo chake cha ujauzito. Mkononi alikuwa amekamata taulo na sabuni. "Nendeni mkaoge," alituambia. Niliipokea taulo, nikaichukua sabuni na mimi nilikuwa wa kwanza kuingia chooni. Kilikuwa choo maridadi kilichonishangaza na kunifanya nibakie kinywa wazi. Choo kilichokijua mimi ni mahali penye rihi ya kuhirisha paliponuka uvundo uliovumbikwa lindini, maskani ya mende na funza. Mahali pa kuingia na kutoka haraka mara baada ya kumaliza haja. Choo cha nyumba ile kilikuwa cha kuta za marumaru nyeupe pe, sakafu iliyomeremeta, makabuli ya haja zote kubwa na ndogo, na dishi kubwa la kuogea. Pembeni ilikuwepo bakuli la kunawia. Juu yake kilikuwepo kioo kikubwa ambacho chini yake ilikuwepo rafu iliyokuwa na vyombo vya kutilia miswaki, dawa za meno na zana za kunyolea ndevu. Kwanza nilijitazama kwenye kioo. Nilijiona jinsi uso wangu ulivyobopoka kwa dhiki na shida za maisha. Dishi la kuogea lilikuwa likimeremeta na nilichelea kulitumia ili nisilichafue. Msafishaji akashindwa kulisafisha. Nilitaka kuoga nje ya dishi, nichote maji nijimwagie huku kwenye sakafu ya choo. Nilihisi kuwa huo ungelikuwa ni ushamba wa kupewa kitanda na godoro ulalie ukalala chini juu ya mkeka. Niliziziba dishi kwa kizibo chake, nililijaza maji shinda nikajiingiza humo. Nilijitia ndani ya maji, nikajisugua kwa sabuni na kujifikicha, kujitoa taka zilizokuwa zimeniganda mwilini. Nilijisugua mpaka maji yaligeuka rangi yakawa kama yaliyofuliwa kaniki iliyochujuka. Niliyafungulia maji machafu yaliyokuwa ndani ya dishi, yalitoka yote, lakini ukoko wa taka zilizotoka mwilini mwangu ulibakia kwenye pembe za dishi lile. Nilijaribu kuusafisha lakini ulibaki vile vile kama ulivyokuwa umegandishwa kwa gundi. Nililijaza maji mara ya pili nikajisunza. Nilipomaliza nilitoka chooni nikijihisi nimeburudika. Abdalla na Shaban walifuata nyuma yangu.
Siku ile nililala unono. Siku ya pili tulihama kutoka katika nyumba ile, tulihamishiwa katika nyumba nyingine iliyokuwepo mtaa wa Munira, mbali kidogo na Zamalek. Katika nyumba hiyo tuliishi na vijana wengine kutoka Zanzibar. Wao walikuwa wanafunzi waliokuwa wakisoma katika vyuo mbalimbali jijini Cairo. Ilikuwa nyumba kubwa. Mimi, Abdalla na Shaban tulipewa chumba kimoja. Hapo ndipo yalipokuwa maskani yetu jijini Cairo. Lakini nilikuwa nikijiuliza, nimeshafika Cairo, lipi jengine?